Kando na mvua inayoendelea kunyesha katika baadhi ya hospitali za umma za kaunti ya Nandi, hakuna shughuli inayoendelea. Majuma mawili sasa, wahudumu wa afya katika hospitali za Nandi Hills, hospitali ya rufaa ya Kapsabet na Mosoriot wamegoma. Akizungumza na wanahabari, waziri wa afya kaunti ya Nandi Matthew Kiprono amesisitiza kuwa mgomo huo haufai kuendelea.
We still stand by what we had said earlier that the strike is illegal, and if something is at the court, I think it would be prudent that we don't go ahead mentioning anything to do with it.
Wauguzi hao takribani 800 wanataka nyongeza ya mishahara na baadhi yao kupandishwa vyeo kuingia madaraja tofauti.
We are on strike until the time the Nandi County fulfill all the requirements. Wakifulfill hizo, hatuna problem. And the way they will do it, let them give us letters. Wanaita so and so, unasema present sir, unashika barua, unarudi kazini. Kama hakuna, tutakaa nje.
We are at almost the final stages on meeting their demands that they had requested earlier. So basically, I would request that the staff to get back to their working station and go ahead and work. The issue that is being mentioned that we are going to sack people is very wrong. Nobody is going to be sacked as is being alleged.
Aidha, wagonjwa wengine wamelazimika kutafuta matibabu katika vituo vingine vya afya.
Siku moja hata tulileta mwanamke mwingine, mama mwingine mwenye msito, lakini walipukuza sisi, tukaenda mpaka town katikati. Hiyo mama akazaa watoto mapacha mbili. Sasa tunasema tafadhali gavana, warudishie sisi madaktari kwa sababu sisi tumehangaika sana.
Kumekuwa na madai kuwa wagonjwa watatu wameaga dunia katika baadhi ya hospitali hizo kutokana na kukosa huduma za matibabu. Hata hivyo, waziri wa afya wa kaunti alikana madai hayo. Huku vuta nikuvute hii ikiendelea, wanaoendelea kutatizika ni wagonjwa wakazi wa kaunti ya Nandi.
Tunahusika sana kwa watu kukuja kukosa matibabu. Na huko tunasikia iko gavana mara sana sema ameenda nje na sijui anaenda kutafuta nini nje na watu na kubwa. Sasa angeongea na madaktari alafu tupate suluhisho.
Eunice Omolo, QTV.